Kodi huwa zinatungwa na nani? TRA au kodi huwa zinatungwa bungeni alafu zinashushwa TRA?
Yaani hiyo ni kwamba unapoenda kununua bidhaa wewe ufeel maumivu yale moja kwa moja, kwa sababu ile imeshawekwa ndani, lakini yule muuzaji au mzalishaji ameshailipa kwa serikali. Inawezekana watu wengine pia wanajua hivyo kwamba kodi unaolipaga ya nyumba ni sawasawa na kodi ya serikali. Labda kwa kifupi tuelezee nini maana ya kwanza ya kodi, watu wajue. Unajua kama unavyosema Peti akisema kodi ya nyumba na kodi tunaizungumzia hapa ni vitu viwili tofauti kabisa.
Tofauti.
Tofauti.
Yes, sasa inawezekana watu wengine pia wanajua hivyo kwamba kodi unaolipaga ya nyumba ni sawasawa na kodi ya serikali. Kwa tunaposema kodi, maana yake ni nini? Huu ni mchango wa lazima. It's a compulsory contribution to the government. Yaani ni mchango wa lazima ambao unalipwa na Watanzania au mwananchi kwa serikali ili kuweza kukidhi mahitaji mbalimbali ya kijamii au ili kuweza kufinance huduma mbalimbali za nini? Za kijamii.
Ya kijamii.
Kwa hiyo ni mchango wa lazima, sio hiari kwamba unaweza ukasema kwamba nina hiari nilipe au nisilipe. Ni compulsory contribution ambayo Mtanzania anatakiwa alipe kwa serikali kwa niaba ya kufanyaje?
Lazima.
Kwa niaba ya kuweza kusaidia kukidhi zile huduma za kijamii kama vile huduma ya afya. Tunapolipa kodi, serikali inakwenda kujenga nini? Inakwenda kujenga hospitali, alafu watu wanafanyaje?
Hospitali.
Watu wanapata huduma ya afya.
Huduma afya.
Lakini kando na hapo tumeona SGR tumeanza pale. Hizi kodi tunazozilipa zinaenda kujenga miundombinu mbalimbali kama barabara, reli. Tumeeleka vizuri eh? Kwa vitu kama hivyo itatokana nini na ni kodi zetu ambazo tunafanyaje? Tunazilipa kwa serikali ili kuweza kukidhi mahitaji mbalimbali ya kijamii.
Mbalimbali.
Na mlipa kodi ni nani?
Mlipa kodi inawezekana akawa ni mtu binafsi kama mimi na wewe, lakini inaweza ikawa ni kampuni, inaweza ikawa ni taasisi yoyote ile ambayo inafanyaje, kwa mujibu wa sheria inapaswa kulipa nini? Kulipa kodi. Kwa inawezekana ni mimi binafsi kulingana na mapato yangu, au wewe binafsi kulingana na benefit unazozipata, au shirika likalipa kulingana na faida inayofanyaje, inayopata.
Sawa sawa.
Yeah.
Vigezo sasa. Umetaja kila kitu lakini kuna vile vigezo. Nani anastahili kulipa kodi au ni mtu anayefanya nini ndo anastahili kulipa kodi?
Sasa tukisema vigezo vya kulipa kodi, tunaangalia kwanza mtu huyu kama ni kampuni. Sawa? Tunaangalia kampuni, kigezo chake cha kwanza ni kwanza lazima iwe registered, imesajiliwa, lakini pia inafanya biashara. Katika kufanya ile biashara inaingiza kipato.
Okay.
Hicho ni kigezo cha kwanza. Kigezo cha pili tunaangalia kama ni wewe ni mfanyakazi, mtu yote mwenye kipato. Kwa mfano mfanyakazi wa kawaida, ambaye mfanyakazi wa serikalini, au mimi nimeajiriwa na Simba, kwa hiyo nina income ambayo ninaipata kulingana na kazi ninayofanya Simba, lazima naifanyaje? Lazima niweze kulipia kodi. Kwa vigezo vinavyotumika pale tunaangalia tu, inawezekana ikawa ni faida au sheria imekulazimu.
Kodi.
Kuna wakati mwingine upate faida, lakini sheria imekulazimu wewe kufanyaje? Kuweza kulipa kodi. Yeah.
The Bantu, The Bantu.